Habari kubwa ni mwanadada mlimbwende huyu, dada wa town. Nicole mwanadada pia ni mwigizaji, ameigiza kwenye tamthilia kadhaa kadhaa. Amepatwa na nini MJ?
Nicole, kuna wafanyabiashara ambao ni zaidi ya 20 hivi nadhani, ambao walijitokeza katika kituo cha Oysterbay ambacho kipo Masaki jijini Dar es Salaam, na hii ilikuwa ni baada ya kusikia kwamba mfanyabiashara huyo amekamatwa kwa tuhuma za utapeli. Sasa tuanzie mbali kidogo Ateta. Nicole alikamatwa, na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba alikamatwa wakati akiwa anaelekea Nigeria. Umeona, kwa ajili ya mambo yake mengine ambayo sisi hatuyafahamu. So wakati anashuka anajiandaa kwa ajili ya safari, basi akawa amekamatwa. Lakini baada ya kukamatwa, kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao inasemekana ya kwamba aliwatapeli, ambao baada ya kusikia hizo taarifa ilibidi waweze kusogea kituoni kwa ajili ya kuweza kupeleka pia na wao malalamiko yao. Hao ni wafanyabiashara kama zaidi ya 20 ambao waliweza kujitokeza katika kituo cha Oysterbay. Na tatizo kubwa ambalo linadaiwa ambalo linamkabili Nicole ni kuendesha biashara ya upatu, upatu ambao sio halali. Maana kuna aina kama mbili hivi za upatu. Kuna upatu ambao ni halali, ambao wenyewe umeidhinishwa na unatambulika na serikali. Hii tunaita vikoba. Umeona? Lakini kuna upatu wa pili ambao alikuwa anaufanya Nicole kupitia mitandao ya kijamii, anawaambia watu bana, nachezesha upatu, mwisho wa siku anawaunga kwenye magrupu ya WhatsApp. The end of the day watu wanatoa pesa, lakini mtu anatoa pesa haoni akirejeshewa pesa. Nikifika wakati ambao yeye anatakiwa aweze kupewa pesa, pesa ipate. Sasa hiyo imeenda imekuwa too much, imefika muda watu wamekuwa wengi zaidi ambao wanadai hivyo vitu. So sakata la Nicole liko hivyo, na kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Tumeona leo pia taarifa imetoka jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba wamemshikilia Nicole kwa tuhuma za utapeli.
MJ ni jambo kubwa sana. Niseme tu kwamba hivi hii issue ya Nicole ndio ile issue ambayo unaona tu WhatsApp au umekaa kwenye mtandao kwamba jiunge mchezo kwa wiki anatoka watu 60, si ndio?
Yeah.
Sasa twende kwenye akili ya Kitanzania au akili ya kibinadamu. MJ, wewe unajiungaje mchezo ambao hata huyo mtu mwenyewe hujawahi kumuona?
Sawa, sijawahi kumuona, lakini alikuwa na post kupitia akaunti zake kwamba kupitia mitandao yake kijamii, na Nicole ni mtu mkubwa, ni mwigizaji mkubwa, ni mtu ambaye ana jina. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiwaamini sana hawa watu ambao wamekuwa na majina makubwa, na unakuta wanakuwa tayari kufanya jambo lolote lile. Kwa mfano mtu kama Nicole tunafahamu kwamba ni mwigizaji wa tamthilia ya Huba na anafanya vizuri, ni mtu maarufu. Kwa hiyo nawaza hivi, siwezi nikaa napigwa hapa pesa kwa sababu huyu ni mtu ambaye anajulikana, anatambulika. Kwa hiyo ndio maana wengi wakawa na ile imani ya kwamba hiki ambacho tunaenda kukitoa ni kitu ambacho tutaenda kukipata, kwa sababu huyu ni mtu aina gani, mtu ambaye tunamfahamu, ni mtu ambaye ni prominent figure, watu wengi wanamjua, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa watu kuweza kucomplain, na inasemekana kwamba kuna hata yale majina ambayo walikuwa wanayatumia fedha ni majina yake mwenyewe Nicole. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa na imani na hicho ambacho alikuwa anakifanya Nicole, na kupitia mitandao ya kijamii ndio wameweza kumfahamu, akawaunganisha kwenye hayo magrupu. Lakini kilichokuwa kinawapa pia imani zaidi watu ni kwamba unaunganishwa kwenye grupu, lakini unaona kuna watu wengine ambao pengine I don't know wametengenezwa, ambao wao unaona kila siku wanatuma miamala, wanatuma miamala, lazima na wewe utashawishika kutuma miamala kwa sababu wao mbona wanatuma, wao hawalalamiki. Kumbe kuna sinema fulani hivi ambayo inaendelea.